Mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti anasisitiza kuwa Sajini Kipyegon Kenei aliyepatikana akiwa amefariki nyumbani kwake majuma mawili yaliyopita aliuawa na wala hakujipiga risasi. Kenei aliyekuwa anafanya kazi katika afisi ya naibu rais kama mlinzi anadaiwa kuuawa kwa sababu ya taarifa aliyofaa kuandikisha na maafisa wa DCI kuhusu ziara ya aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ofisini humo. Hassan Mugambi anaarifu.
Alhamisi adhuhuri na mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti anaibuka na mapya kuhusu kifo cha mmoja wa walinzi katika ofisi ya naibu rais Sajeni Kipyegon Kenei. Kulingana na Kinoti, baada ya kuzuru eneo la mkasa ambalo ni nyumba yake Kenei, kifo chake hakiambatani na nadharia ya mtu kujipiga risasi.
It was not actually suicide, but it was cold murder, which was well executed, stage managed, but unfortunately, our experts here are smarter than the cold killers.
Mwili wake ulipatikana nyumbani kwake eneo la Imara Daima hapa jijini Nairobi ukiwa chini kwenye sakafu. Hata hivyo, jinsi mwili huo ulivyopatikana kulingana na Kinoti kunaashiria alipigwa risasi na mtu.
Trajectory of the ammunition after it has been ejected from the firearm. And then when we are ejecting like that, definitely the cartridge is supposed, if I'm regulating, goes on the right. There is no firearm we have known that the ejector goes from the, we have not had one. But the one which he had, the ejector is on the right.
Kulingana na maafisa wa upelelezi, mwili wake ulikuwa sakafuni karibu sana na kitanda, na iwapo angejipiga risasi akiwa ni mtu mrefu, basi mwili wake ungekuwa na majeraha yanayoambatana na mtu aliyeanguka kutokana na kishindo cha risasi. Kinoti pia anashikilia kuwa iwapo angejipiga risasi, risasi yenyewe iliyoingia chini ya mdomo wake na kutokea utosini ingekuwa imelenga eneo la juu ya dari lake na wala sio pembeni kama ilivyopatikana.
When he shot himself, and what we were expecting up there was not consistent. It was not. There was no exit of the bullet or the spot of the blood on blood. What we were expecting is some almost meters exit of the bullet head.
Kulingana na Kinoti, kwa sababu ya kimo chake na nguvu ya kufetuka kwa risasi, Kenei angeanguka kitandani na wala sio sakafuni alivyopatikana.
To you. Then definitely the automatic, because of the weight, he could have fallen on the bed. But what we are finding is absolutely stage managed, something which is going to be opposite.
Kupatikana kwa simu yake iliyokuwa imefutwa data pia inaashiria kuwa kuna mtu alikuwa nyumbani humo. Maafisa wa usalama wanawasaka washukiwa watatu wanaodaiwa kufanya kazi pamoja na afisa mmoja anayefanyia kazi kampuni ya mawasiliano humu nchini katika kufanikisha na kujaribu kuficha uhalifu wa mauaji ya Kenei. Huku maafisa wa upelelezi wakiamini kwamba Kenei aliuawa kwa sababu zinazofungamana na kesi inayoendelea dhidi ya Rashid Echesa na wenzake, swali ambalo linakosa jibu hadi kufikia sasa ni nani aliyemuua, kwani hadi kufikia sasa hakuna aliyekamatwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.